Mchezo wa aina gani dhidi ya Simba?
Cha kwanza asante sana, na mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa na ushindani mkubwa. Kwa hiyo ilikuwa inaonekana kabisa yoyote anaweza akafanya vizuri na akapata alama tatu.
Ni mchezo ambao tumeshuhudia wachezaji kwa upande wako wengi wamekuwa wakianguka anguka sana na kupata injuries hapa na pale. Changamoto imekuwa ni nini?
Mimi naamini kwenye mpira vitu hivyo vinatokea kwa sababu wenzetu wanajua, kwa sababu wachezaji wangu wengi ni hatari. Kwa hiyo walikuwa hawapi nafasi ya kusema wacheze. Kwa hiyo walikuwa wakifika wanawakuta, na kwa bahati nzuri walikuwa wanafika kwenye miili yao, ndio maana ukaona muda mwingi akimfika mtu anamkuta, lakini ni sehemu ya mchezo.
Sare ya goli 1-1, umetimiza kile ambacho ulikiadhimia kuja kukitafuta hapa au umepata kile ambacho ukukilenga?
Kikubwa sijapoteza, hilo ndio ninachoangalia, kwa sababu nilikuwa natamani kupata zile alama tatu ili kuhakikishia kuweka kuwa juu kwenye nafasi ya kinyang'anyiro cha ubingwa. Lakini yote kwa yote nashukuru Mungu kwenye alama hii moja niliyoipata, nitakwenda kujipanga kwenye hizo mechi zinazofuata ili nitengeneze mazingira ya kupata matokeo kwenye kila mechi kuelekea raundi ya pili.
Mwalimu, sisi tunaamini JKT Queens na Simba Queens ni washindani wa kiubingwa na tunaweza tukaita kama mechi ya ubingwa.
Ndio.
Kwenye kile ulichokionyesha, kiufundi nini ambacho kilikuwa kigumu ku apply ulichokuwa unakitaka zaidi? Maana yake tunaamini kila timu inataka alama tatu kwa sababu wote mnataka ubingwa. Simba walikuwa wagumu kiasi gani?
Afu ya kwanza kwa mimi nilifanikiwa kwa maana nilikuwa najua Simba wana uzuri kwenye sehemu gani. Kwa hiyo nilijaribu kutengeneza mazingira ya pale kati ambapo wao ndo wazuri zaidi na ile safu yao ya ulinzi. Kwa hiyo ukiangalia unaona kabisa jinsi gani leo Gentex watu walivyokuwa wako naye karibu, hakuweza kufanya chochote kikubwa isipokuwa ile chance aliyopata winga wao wa kushoto akaitumia nafasi yake ile, ikawa sitofahamu ya goli, lakini ni goli tumekubali na ndio maana tukaanza kati. Lakini kikubwa kwa upande wangu afu ya kwanza wamefanikiwa, lakini tulipokuja kipindi cha pili nikawaambia ni sehemu chache tu ya kwa maana ya kuongeza namba mbele ili tuweze kusawazisha ile goli na kuweza kupata kitu goli jingine.
Safi.
Lakini mwisho wa siku ni kweli tuliporudi kipindi cha pili wamefanya hivyo na tukapata kuweza kusawazisha.
Safu yako ya ushambuliaji inaonekana leo ni kutokukosa umakini, manake kama Stumai alikuwa na nafasi kadhaa anakosa na kupisha mwamba anapaisha, wakati nafasi ambazo tulikuwa tunaona kama za wazi.
Ndio.
Nini kilikuwa tatizo leo safu ya ushambuliaji?
Ndio hivyo ninachosema kwenye mpira huwezi kuwa kila siku unaamka JUMATATU, siku zinabadilika, JUMATATU, Jumanne, vile tulivyokuwa tukitarajia, lakini leo haikuwa tofauti kwa Stumai, Winifrida, kuna nafasi nyingi tumepoteza, lakini ndio mpira ulivyo, sio siku zote anaweza akaamka iko sawa. Kwa hiyo tukubali na hilo, tunajipanga kwa ajili ya mechi zingine.
Shukrani mwalimu.
Kwanza hongera kwa mchezo, tuambie dakika 90 upande wako zilikuwaje?
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu. Dakika za 90 ilikuwa ngumu sababu Simba timu kubwa na sisi timu kubwa, alafu wote tulikuwa wa kwanza na wa pili. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anatumia nguvu zake ili tuweze kushinda hii mechi, kila mtu aende akakae juu.
Pengine mmepata alama 1-1.
Sasa
Upande wenu mmeichukuliaje alama hii? Imekuwa inawapa moyo kuelekea mchezo unaofuata?
alama moja sio mbaya, ila sisi kwetu tulikuwa tunataka pointi 3. Ndio maana tulikosa sana magoli. Ila hii moja sio mbaya kwetu. Tutapambana mechi zinazokuja tuweze kupata pointi 3.
Ilikuwa ni ugumu wa namna gani mpaka tunaona unakuja kusawazisha bao unawapa ushindi JKT Tanzania?
Hii mechi tuseme kama dabi, yani kutoka Simba na Yanga tunafuata sisi. Kwa hiyo mechi lazima iwe ngumu. Kwa hiyo lazima zile chance zikipatikana lazima ufunge.
Kama sikosei, goli ulofunga leo linafanana na goli ulofunga kwenye mechi dhidi ya Yanga Princess kwenye mechi ya fainali ya Ngao ya Jamii. Nini kipo cha ziada kwenye magoli ya namna hii, lakini pia eneo lile lile?
Cha ziada ni mazoezini tu, kwamba mazoezi yakiisha kocha ananipa mpira nakuwa nafunga. Kwa hiyo hapa nikipata faulu najua niweke wapi, mimi nafunga tu.
Ulijua kwamba hii inakwenda kupiga na kufunga?
Kabisa mapema tu. Nenda Azam TV kaangalia ile clip, nilianza kucheka. Najua tu yeah.
Ulianza kucheka na ilitokea nyingine sema refa ikawa ni offside.
Yaani nilikuwa naeka
Unajiamini sana kwenye eneo hilo.
kabisa.
Mwalimu wako nani huyo?
Mwalimu alikuwa Chabu. Yeah.
Nje na mwalimu wa JKT Tanzania, ni mtu ambaye anakuvutia kwenye kupiga mipira hiyo ya
Kichazishi. Mwalimu
inawezekana mwalimu au mchezaji ambaye anakuvutia ni kwa aina hiyo ya mipira hii?
na mchezaji hapana.
Hapana.
Yeah.
Ni wakati unaanza kutamani kupiga mipira hiyo ya free kick, ni kipi ambacho pengine kilikujia moja kwa moja kwamba mimi natamani niwe nafunga magoli haya?
Hamna, sababu nilikuwa yani mazoezini nilipoanza kufunga na kwenye mechi nikaanza kufunga. Kwa hiyo mwalimu akaanza kuniamini. Kwa hiyo kila faulu ikitokea mimi napiga. Kwa hiyo hadi mazoezini nafunga hivyo yani.
Na namna ambavyo ulishangilia lile goli kama unapiga simu, je, ulikuwa unampa salamu mtu yoyote?
Mimi nilikuwa nampigia simu baba yangu na mama yangu, walikuwa wananiangalia hii mechi, kwa hiyo walikuwa wanasema kapambanie timu yako.
Shukrani bwana, kila la heri.
Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.